Sijawahi fikiri kama unaweza kusumbua moyo wangu. Brother, unatesa akili yangu, unaumiza moyo wangu, anaumia, anateseka. Na sio yeye tu anayeteseka, kila mwenye chembe na jasho lake anaumia, anateseka. Hasa nani? We nani ambao unasumbua akili yangu? Nani? Baba Mwenyezi, Mungu Baba. Nasikia maumivu brother, nahisi maumivu kutoka ndani ndani ya moyo wangu. Tamani uguswe na hili. Mamangu ana hofu sana juu yake, sina amani pia. Najua unajua unaweza kulitengeneza hili. Nakupa siku 4, siku 4 brother. Utaniona mimi mbaya, mimi adui, mimi mbaya brother. Utaniona mimi mbaya. Mimi adui. Siku 4.
Unajua, sioni faida ya mahusiano, sioni faida ya mapenzi niliyofikiri kuwa nitayapata nikiwa na Siti. Kumbe ilikuwa najidanganya.
Nini mzee? Mbona kama sikusomi kwenye dada zangu?
Osman, mapenzi ni safari ndefu sana ya watu wawili waliopendana, lakini mimi nilikuwa kwenye mahusiano ambayo sijui yanahusiana na nini, ila ipo siku utadiriki kusema kuwa ni kweli yale ambayo nilikuwa nakuambia, japokuwa sijafunguka.
Ah, okay, tuachane na hayo. Vipi lakini mzee, umerudi kwenye ulingo au ndio bado umekuja kuchoa tu?
Kaka vipi? Sijakuzoea hivyo. Kuna kitu gani ambacho kinachokusumbua? Mbona kinyonge sana hivyo?
Brother, ni rahisi sana mwanadamu kuona kuwa wewe ni tatizo, ila sio rahisi kugundua kuwa wewe ndio chanzo ya hilo tatizo. Ni kweli Rohan, sipo sawa. Mwili wangu upo hapa, lakini akili yangu na fikra zangu zipo nje ya eneo hili.
Ni kweli kabisa kaka. Nilipokuona tu kaka nikajua kabisa kwamba akili yako na fikra yako haipo hapa kabisa. Vipi? Kuna nini cha mno ambacho kinachokusumbua my brother?
Kuna jambo linanitatiza.
Lakini sio vyema kuliweka hadharani mapema hivi kwa sababu bado niko na nafasi na bado lipo ndani ya uwezo wangu kulikabili hili jambo.
Sawa, kama wewe mwenyewe ndio umenithibitishia hivyo, mimi ni nani ambaye nitakayeweza kupinga? Ila niwape hongera kwanza kwa kile ambacho mlichomfanyia mjomba yenu, kwa sababu ni somo kwa wengine, ni jambo zuri sana. Hongereni sana.
Hongera zote zinatakiwa ziende kwa Siti, kwa sababu bila Siti sifikirii kama ule mzee angekutwa na hatia yoyote ile. Alafu pia mi nadhani huu ni muda wangu wa kwenda nyumbani kwa sababu kuna mahitaji nataka nikamchukulia huyo Siti, sababu nimemwacha hata hivyo yuko sawa hata kidogo.
Basi okay, sawa, acha tufuatane mpaka hapo mbele. Nafikiri mimi nitaenda na mihangaiko yangu na wewe utakwenda huko.
Okay, sawa.
Karibu.
Asante.
Za huko unakotoka?
Ni salama kabisa, sijui hapa.
Hapa salama. Vipi kuhusu kesi ya baba yako?
Iko sawa kabisa, iko sawa. Nafikiria hivi punde tutakuwa naye.
Naomba kila siku ninaposali Mwenyezi Mungu amjalie atoke salama.
Usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa. Karibu.
Yaani nasikia njaa sana.
Chakula mimi niko mbioni mbioni, si unanijua mama yako kwa kupika. Sasa hivi tu kila kitu kimeiva hapa.
Mama, mboga tayari. Njaa bana. Sawa, niko ndani.
Haya.
Yaani unajua ukiwa katika hali kama hiyo na ukiwa unakula vizuri kama hivyo kila siku, basi kupona ni kitu cha mara moja, ni chapu tu. Taratibu basi utasakamwa ujue. Alafu nakumbuka jana uliniambia kuna kitu nataka unijuze. Bila shaka sasa hivi ni muda mwafaka mzuri kabisa, unaweza ukaniambia.
Alman, uko na mimi kwa miezi 4 sasa, lakini unanifahamu kama tumewahi kukaa kwa miaka mingi.
Yeah, I really Siti. Hivi unamaanisha nini hasa mpaka unaniambia hivyo?
Nonga nimekuwa simuelewi kabisa, yuko tofauti na hapo mwanzo alivyo.
Yaani hata mimi bado sijakuelewa. Hebu funguka tafadhali, niambie, wala usiwe na hofu na mimi, kwa sababu mimi ndo mtu wako wa karibu ambaye nimebakia na wewe.
Ni kwa muda mrefu sasa amekuwa akinisumbua mpaka namuona alikuwa hayuko real na mimi. Kwa sababu hapo mwanzo tuliwekeana ahadi ya kuwa hatutaweza kukutana kimwili mpaka ndoa yetu, ila kwa sasa amegeuka maagano yetu. Amekuwa akinisumbua mpaka simuelewi kabisa.
Okay, sasa walau nimekupata, nimekuelewa. Sasa ujue wanaume wa namna hiyo wapo radhi kukuvunjia mapenzi yako kwa watu wapendao, lakini hivi unaelewa kikipata ambacho anachokitaka kutoka kwako, unajua ni kitu gani ambacho kinafuata?
Hapana, sijui.
Sawa. Sasa wacha nikujuze ili ufahamu. Wanaume wa namna hiyo wakikipata kitu ambacho wanachokitaka kutoka kwako, basi itakuwa wamemaliza mwendo. Kwa hiyo kaa, tafakari, fikiria vizuri kabisa. Kingine, huyo mwanaume hakukupenda bali alikutamani, na hata hivyo nilikuwa nakwambia muda mrefu hakupendi. Nilikuwa hata mimi namuona hakupendi, kaa naye mbali kabisa.
Asante sana, walau umeniambia kitu cha maana chenye kunifungua akili, walau naweza kuhema tena.
Kula. Welcome again mama. Call me Alman Picture. Kula.
Wewe usichokielewa hapo ni kitu gani? Eh? Sikia, naongea tena kwa mara ya mwisho, na usiponielewa utapelekwa mochwari na mimi nitaishia rumande. Sasa basi, Sogeza vizuri firingo zako uweze unisikize kwa makini na kunielewa.
Yaani wewe huna hata muda wa kumbembeleza mtoto wako ambaye yuko katika tumbo langu. Una roho mbaya wewe kama sura yako.
Oya, unacharaza umbea au sio? Mlete basi nibembeleze. Mlete nibembeleze. Au unataka kubembelezwa unamsingizia mtoto, si ndio? Oya, huyo ni malaika mwanangu. Hapaswi kabisa kuchanganywa na vitu vyako. Umeelewa vizuri? Sasa naomba unisikize kwa makini. Sasa hivi hapa pesa sina, labda vumbi tu la pesa. Lakini mpaka mida ya jioni fresh.
Usipofanya hivyo, Nonga, mimi na wewe ndio mwanzo na mwisho, pamoja na huyu mtoto wako ambaye yuko katika tumbo langu. Tena kwa heri.
Sasa mimi nisikujue vipi? Unafikiri mtoto akizaliwa hatotaka kumjua baba yake? Sasa acha tuone, maana kuna kukosa na kupata. Siti, mapenzi bora ni yale ambayo yana malengo ndani yake. Na mimi nimewekeza malengo makubwa sana kwako. Ndio maana leo rasmi nakula ahadi mbele za Mungu. Kamwe sitohitaji tunda lako mpaka siku ya kwanza ya usiku wa harusi yetu.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa. Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa. Moyo wangu umekufa,
Ndio maana nina kila sababu ya kukupenda.
taniua mwenzako.
Ah, Mamto, vipi, mbona umeulaza sana?
Nilikuwa nina kazi namalizia kidogo na ndio maana nimechelewa.
Okay, sio kesi. Sasa kuna namna leo sijisikii vizuri. Namaanisha na kuhitaji kupita kiasi. Yaani mihemko yangu leo hata sielewi. Kwa hiyo naomba tuende geto.
Yaani sijakuelewa. Twende geto kuna nini? Au unamaanisha nini?
Sasa nini ukielewi ikiwa mimi ni mwanamume wako? Mimi nina matatizo ya kihisia kwa siku ya leo na mponyaji wangu ni wewe. Yaani nahitaji mapenzi na wewe kwa siku ya leo.
Nonga, uliniahidi kwamba hatutokutana kimwili mpaka ndoa yetu. Leo hii unaongea nini?
Yaani sisi tunaongelea ahadi. Sikia nikwambie kitu kimoja. Hata serikali kuna wakati inavunja ahadi zake kwa ajili ya maslahi ya umma. Sambuse mimi na wewe. Sikia bwana, hebu twenzetu.
Kwa hiyo umenitaba kwa ajili ya huo upumbavu, si ndio? Nonga, mimi siko tayari kwa hilo.
Aje? Sikia nikwambie kitu kimoja. Hivi ukijiangalia chini mpaka juu unajikuta nani? Mimi nashindwa kukuelewa. Unajikuta queen sana, unajikuta mrembo sana, si ndio? Wewe nikwambie kitu kimoja, usinizingue. Yaani wanawake kama nyinyi mko wengi kishenzi hapa kijijini. Ukizingua kwako atakuja wengine. Yaani mimi najisikia vibaya eti nikae sijui hadi. Wewe mwanamke wa wapi? Acha pigo, acha ushamba wewe.
Sasa ujue wanaume wa namna hiyo wapo radhi kukuvunjia mapenzi yako kwa watu wapendao. Lakini hivi unaelewa kikipata ambacho anachokitaka kutoka kwako, unajua ni kitu gani ambacho kinafuata? Wanaume wa namna hiyo wakikipata kitu ambacho wanachokitaka kutoka kwako, basi itakuwa wamemaliza mwendo.
Haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi. Haina haja ya kuzituma kwangu zawadi. Haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute single.
Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbi za sherkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwanza kimya, sitaki tena kuyakumbuka mazingo. Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza.
Karibu sana, kwa sababu hapa ndipo nilipofikia. Na pia brother, nikwambia asante sana kwa sababu sikutegemea kama ungefika kwa uharaka kama hivi. Ujue ni jana tu ndo nimetoka kukupigia. Nilichokigundua kwako mzee, unajali sana.
Ah, usijali Alman, we ni wangu, umeshanisaidia mambo kibao. Sasa kwa nini mimi nishindwe kulipa fadhila? Alafu vipi, ndio umeamua kujichimbia huko mzee, au sio?
Ndiyo mzee, si unajua tena likizo bila malipo. Na nilichojichanganya mimi nilichukua likizo miezi 6. Na sasa ndio kwanza wanne mzee wangu. Yaani hali tete kinoma yani.
Ah, unajua nini Alman, mi sioni kama kuna ubaya iwapo kama umeamua kuwa na plani nyingine. Haya, niambie kuna shida gani?
Sawa. Shida ni kama nilivyoanza kukuambia jana katika simu. Kuna jambo natakiwa kuja kulisolve huku. Na jambo lenyewe ni
Karibu.
Eti jeje hapa kwa sura la Lover Boy. Nimekuja hapa kwa jambo moja tu.
He? Hata salamu basi.
Haina maana. Ndio maana nikaanza na lengo lililonileta. Sasa basi, nakupa salamu umfikishie kaka yako. Umwambie akae mbali na mdogo wangu Esther pindi tu atakaporudi kwenye masomo yake. Na wewe iwe mwanzo na mwisho kunijua. Na maanisha tumeachana rasmi.
Yaani
Unanijua mbele.
Sio kama siwezi kuishi bila wewe, ila tatizo nimekuzoea. Sio kama siwezi kuwa mbali na wewe.
Haya mapenzi yanaumiza, bora naonekane mimi malaya sifai. Ya kila siku ninaumizwa mie, wenzangu kila siku na wapenzi wanajidai. Sio kama sitakipenda tena, yote ni majaliwa, na wala nikitendwa tena. Acha sila leo tena, ile limeshapita, nakaza lisirudi tena. Mapenzi katili sana, pale unapopenda yeye wasohana, unajimaliza kinani wazama, mwisho wa picha topeni unakwama, bora ungane nami. Hayana mwenyewe mapenzi, hayana mwenyewe, hayana mwenyewe, hayana mwenyewe mapenzi, hayana mwenyewe. Yalimtesa babu, yalimtesa bibi mapenzi, hayana mwenyewe. Wanaoana na kuachana kisa kusalitiana, hayana maana haya mapenzi, na wengine kuuana, mara Mwanza kimara Mbezi, usaliti kila kona, hayana maana haya mapenzi, na wengine kuuana. Nayachukia. Aliye wangu nishana mwenzangu, siwezi vumilia. Mapenzi katili sana, pale unapopenda yeye wasohana, unajimaliza kinani wazama, mwisho wa picha topeni unakwama, bora ungane nami.
Mimi nadhani hiyo ni kazi nyepesi sana. Ni mtoto mdogo na anataka kucheza na wakubwa zake.
Nakuamini brother. Hata hivyo, ili jambo ningelimaliza mwenyewe, lakini ndio siwezi sasa kwa sababu ya likizo.
Ni kweli. Sasa ningeomba kitu kimoja, maana hakuna muda wa kupoteza tena. Hebu naomba nikutane na huyo mtu ili tujue tunafanyaje. By saa 5 hivi kuna mteja mwingine nakutana naye.
Sasa hivi?
Ya, muda huu.
Sawa, naweza kukupeleka.
Kijana, ni kwa nini ulimtishia Amani mwenzio kwa jambo usilolijua?
Jambo nisilolijua, namjua vizuri sana baba yangu, hawezi kupatwa na hatia. Ni mwezi wa 4 sasa, sioni chochote kinachoendelea.
Umesema kuwa hana hatia. Je, una uhakika na hilo unalolizungumza?
Nina uhakika baba yangu hana hatia, namjua.
Kwanza kabisa baba yako ana makosa haya mawili. Je, unalifahamu hilo?
Makosa gani? Mbona mnanichanganya?
Pengine ikawa ngumu kwako kuelewa baba yako ana makosa gani, ila nataka tu nikukumbushe makosa ambayo baba yako kayafanya. Kosa la kwanza, baba yako alimuua dada yake ambaye ni mama yake na Siti kwa kumtilia sumu katika chakula. Je, una lolote la kuuliza hapa? Kosa la pili, baba yako alitaka kudhulumu mali ambazo sio za kwake, na kisheria mali zile ni za Siti. Je, unalifahamu hilo? Kwa ukimya wako ni dhahiri kwamba umekubali kutoa ushirikiano mahakamani. Je, upo tayari tuifufue kesi huko?
Nikikuangalia namna ulivyo na kuona kabisa una jeraha kubwa sana ndani ya moyo. Siti. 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 Mimi nafikiri haina haja ya kuwa hivyo ulivyo, kwa sababu hiyo hali ambayo unayopitia wewe inaonyesha dhahiri kwamba wewe sio wa kwanza kupitia hiyo hali. Siti, hebu simama tena, kuwa strong kuliko jana ama siku zilizopita. Jiamini. Hayo yote ambayo unayopitia wewe, naweza nikasema kwamba ni Mungu tayari amepitisha, lakini haupaswi kabisa, haupaswi kabisa Siti kuiweka moyoni.
Maumivu nilonayo ningekupa wewe usingeweza. Ukinikosea nakimbiliaga kuteleza.
Ndo majukumu, unajua na wakati majukumu yanakuwa.
Sawa, lakini ili jambo limekuwa jepesi sana tofauti na mimi nilivyolichukulia.
Ondoa presha mtu mzima, kwa ufanisi wako wa kazi, wala sikuona umuhimu wangu hapa. Sema nini? Kijana alitaka kutumia nguvu na sio sheria.
Ni kweli kabisa brother, lakini cha msingi tumemaliza salama.
Yeah.
Na pia kijana akinitafuta tena basi nitakujuza ama nitajua mimi nalimaliza vipi.
Hamna shida. Sema nini mtu mzima? Mimi acha niwahi. Ah, tena nahisi ndo huyo anapiga simu. Ah, ndo yeye. Okay bro, mimi acha niwahi.
Poa kaka.
Poa.
Kwa hiyo tutaongea.
Tawasiliana.
Bwana mkubwa vipi?
Nimetoka nyumbani kwenu na hali ambayo niliyoikuta huko nyumbani sio hali rafiki hata kidogo. Nimekutana na Siti na amenieleza kila kitu. Hata yeye pia nimemkuta na hali si ya sitofahamu. Kaka, huyu ni mwanamume, kwa nini usichukue maamuzi ya kumfesi Nonga na kuongea naye?
Ni sawa Rohan, lakini tambua kitu kimoja, mapenzi siku zote ni sawa sawa na hesabu za bagazi juto, kuna kugawanya, kuzidisha na kutoa. Alafu kuhusu Nonga tayari lipo akilini mwangu, ni vile tumetangulia kuniambia.
Unajua nikwambie kitu my brother, kama mwanzo aliweza kukusikiliza na akakuelewa, lakini akabadilika pia, kwa nini mara hii ashindwe kukuelewa, ashindwe kufanya vile ambavyo unavyotaka wewe? Sifikiri kama anaweza kufanya hivyo.
Ni sawa kabisa unayoyazungumza, lakini najua wasiwasi wako mkubwa ni kumuhusu, kwa hiyo ondoa shaka kuhusu yeye, tuachane na hayo. Na vipi mipango mingine nasemaje?
Bwana, bora nilivyokuona ndugu yangu. Unajua unazingua kinoma. Una ulazi mwanangu, shida nini?
Usiwaze sana mzee. Na vipi, umepata taarifa zozote kumhusu?
Hapana, ila niko na wazo.
Wazo gani?
Yule mwanaume tunatakiwa tumtegee njiani, na kile ambacho sisi tunakihisi ndio tutakapokijua kwamba hicho au sicho.
Sio wazo baya, maana biashara asubuhi, jioni ni mahesabu.
Kabisa ndugu yangu. Sasa cha kufanya hapa, tusilaze sana, wenzetu mawindoni.
Kaka, karibu pita ukae.
Ah, asante sana. Hata hivyo nilipita tu nikujulie hali yako.
Mi si jambo, ni mzima wa afya kabisa. Ah, na vipi huko utokako nyumbani? Anti hajambo?
Ni mzima sana, yani yuko sawa kabisa, lakini si sawa sana, asi unajua utu uzima.
Oh, sawa basi, ngoja nikuandalie chochote angalau upate kula kwanza.
Ah, usijali, niko poa kabisa. Nilipita tu nikuletee kizawadi.
Asante kaka.
Alafu Siti, naomba umsamehe sana baba yangu, kwani hakulijua litendalo, ni tamaa tu. Samehe sana.
Ondoa shaka kwa hilo, mbona mi tayari nimeshasamehe muda tu.
Oh, nafurahi sana kusikia hivyo, kwani msamaha huleta faraja pengine. Basi sawa, mimi wacha niende.
Sawa, Nisalimie anti, mwambie nitakuja tu kumuona.
Ah, usimdanganye, na nikimwambia ni lazima kupikie maboga. Siti, uje nyumbani bwana.
Haya bwana.
Siti, usizani mimi mwema kwako, yaani huo wema haupo kabisa. Ni lazima nilipize kisasi cha kumweka baba yangu hatiani. Lazima nilipize kisasi.
Ah, sawa. Siku, saa, dakika na masekunde yake ukatika hata bila binadamu kutafakari, yani bila kujua. Brother, mimi nakumbuka niliwahi kukwambia kuwa kila mchoyo na roho ndani yake, na wewe ukadiriki kwa kunijibu kuwa hakuna vita isiyokuwa na mwisho. Kwa nini leo umebadilisha maana ya maneno yako brother?
Alman, nakumbuka niliwahi kukuambia kuwa sio vyema kutoa machozi ndugu wa familia moja. Maneno haya hayakuwa kwenye msahafu wala Biblia, nikiwa na maana ninaweza kuongea na kuyakaa. Vipi, kuna tatizo?
Sawa, lakini mimi nataka kufahamu kitu kimoja tu sasa hivi kutoka kwako. Hivi umefikia mustakabali gani wewe na mdogo wangu Siti?
Siti, kizuri ni kwamba sikutaka kuonekana mfujaji, kwa hiyo nilimfuata mwenyewe na kumwambia avunje mahusiano aliyokuwa nayo kwangu. Na kuhusu wewe, kaa mbali na mdogo wangu pindi atakaporudi. Oya, kaa mbali na mdogo wangu, tuna mayana tu mwaka uno.
Sina nia mbaya kwake kama jinsi ulivyoniambia. Alafu Alman, mbona sioni mapenzi kwake kuhusiana na yule kijana ulioniambia?
Ni sahihi, ni sahihi kabisa Sahil mwenye love zake, lakini mi nafikiri wacha kwanza nimuone mwenyewe, nimtaarifu, nimwambie. Baada ya hapo nitakuja kukutaarifu na wewe ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mi nahisi tufanye hivyo.
Na kama Siti atanielewa, trust me, namuoa mazima.
Nakuelewa mzee, nakujua, yaani hujaacha tu mambo yako, lakini hata hivyo nakuelewa, yaani hujui kuniangusha katika vitu kama hivyo Sahil. Actually ya mazingira ni mazuri sana. Nimetokea kuwapenda na sikufikiria kama ili eneo lina utulivu namna hii.
Ni kweli kaka, mazingira mazuri.
Tuachane na hayo, sio lengo ambalo limetuleta hapa. Hata hivyo, yule kijana anaitwa Sahil ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na pia mi nafikiri alikuona mara moja tu, lakini baada ya kukuona basi taswira ya uso wako haitoki akilini mwake. Pia mi namuona na ana nia njema na wewe kabisa, ana malengo makubwa sana.
Sasa nafanyaje kaka? Na unajua fika mimi nipo katika mahusiano na mtu yenyewe amebadilika kwa ajili yangu. Sasa nafanyaje?
Ni sawa, nalitambua hilo, natambua kabisa hilo, ila pia mi nafikiri kila nikikaa naye namuona yule jamaa ana nia njema na wewe kabisa.
Nalitambua hilo kaka, lakini pia fikiria, moyo wa mtu ni kichaka. Lakini mimi nitajaribu kufikiria, itakavyokuwa mimi nitakujulisha.
Hiyo itakuwa beta zaidi nafikiri, lakini kaa ufikirie, ufikirie kwa kina kabisa, ufikirie vizuri ili upate uamuzi mzuri, sawa?
Asante sana Siti. Asante kwa kunipa jawabu ambalo liko sahihi. Sikutegemea kama unaweza kunijibu jawabu ambalo liko sahihi. Nilijua kwamba unaweza ukanipa maumivu ya kunipa kitu ambacho kwa sikifurahii, lakini sina budi kukushukuru. Mwenyezi Mungu akubariki.
Jali sahihi. Wakati mwingine maumivu hutufanya tufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Yote ni kwa sababu mtu ukuta unapitia changamoto nyingi sana. Hivyo kuna vitu nimeviona kutoka kwako mpaka nikafanya nifanye maamuzi sahihi.
Mimi nakuahidi kutokukupa maumivu, nitakulinda, nitakuheshimu na nitakutunza wakati wote katika maisha yetu. Niamini hicho ninachokuambia.
Hicho ndio kitu ambacho nakitamani sana katika maisha yangu, maisha ya sasa, hata maisha yajayo. Mimi naamini kuwa na wewe basi ninaweza nikaipata furaha hiyo.
Mboni zangu za macho zinakuangalia wewe, zinatamani kuona haya ambayo kwa tunazungumza baadaye tuje kuyatekeleza. Tunatamka maneno yetu tu kwenye ncha ya ndimi, bali mapenzi yanahitaji vitendo. Tafadhali, ulichoniahidi na ulichonikubalia, naomba kibaki kuwa hicho hicho.
Yaani sasa hivi ni miezi 4 tena na kata hivi. Nipo huku shoti, mazingira huku nimeyapenda sana.
Unajua nini my brother? Unajua leo najikuta niko na furaha kubwa sana kwa kile ambacho ulichokiamua kuhusu Siti.
Ni kwa nini mzee unaniambia yote haya?
Kwa sababu kwa sasa umemweka sehemu salama. Mwanzoni hakuwa na amani hata kidogo, kwa sababu alizungukwa na mambo mengi ambayo alikuwa anamuumiza moyo wake. Lakini nafikiri kwa sasa amepata mtu ambaye atakayemjali na kumthamini pia.
Ya, ni kweli Rohan. Lakini mimi nimejitahidi tu kufanya kile ambacho nachokiona ni sahihi kwake.
Ni kweli kaka, lakini tambua kwamba umefanya jambo kubwa kuliko ambavyo unavyojifikiria. Siti anahitaji heshima, amani na utulivu pia, lakini pia anahitaji mtu wa kuweza kumlinda, na imani utampatia vyote hivyo. Endelea kumtunza na usifikie hatua ya kumfanya ajutie kukupenda ama kukuamini.
Usijali brother, ni jukumu langu. Nitamlinda leo, kesho, hata nikiwa sipo, na pia nitamthamini na kumjali kadri ya uwezo wangu niwezavyo.
Vizuri sana kaka, hichi ndio kitu ambacho nilichokuwa nakisubiria kutoka kwako Alman. Naomba mlinde na kumheshimu pia, lakini pia Mungu akusimamie na kukupa nguvu itakayoweza kumpatia furaha siku zote Siti. Mimi nafikiri ni hivyo.
Kwa sote.
Siti. Siti.
Nakusikiliza.
Mimi sina kitu chochote ambacho nataka nikwambie zaidi ya kukwambia mimi hapa ndiko na ujauzito wako.
Acha basi.
Kweli?
Are you serious?
Yeah.
Ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiria sana muda mrefu.
Kweli?
Wallahi wa billahi.
Basi kuanzia leo ujue wewe ndo baba kijacho.
Asante baby. Hachezi.
Ndo kwanza anachezaje?
Nilijua anacheza, unajua na kimulemule. Vipi? Vipi? Vipi?
Nani yako? Nakuza nani yako yule?
Nisikilize Nonga, huyo ni mpenzi wangu mimi na unatakiwa umwache kama ulivyomuona, sawa? Ambacho ananipa yeye hujawahi kunipa hata siku moja. Na hapa nilipo nina mimba yake, kwa taarifa yako.
Unasemaje?
Nadhani umenielewa. Unasemaje? Hujanisikia?
Wewe. Wewe malaya, usiniletee dharau. Sawa? Nitakuvuruga zaidi, unadhani unanijua. Usiniletee dharau.
Kama umeshindwa kunivuruga huko kipindi cha nyuma, ukashindwa kunipa mimba, utanivuruga leo?
Nipo, nimekuambia kaa pembeni wewe. Vipi?
Hivi unanielewa ninachokiongea? Kitu gani yani ulichonacho wewe? Kitu gani? Hapa nilipo nina mimba.
Mimba ya nani?
Mimba ni ya huyu. Una cha kunifanya?
Ayelele umarele imara. Mama hey, mama hey, mama hey, mama hey, mama re shikare mara. Yelele, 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 yelele,
Mm, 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 mm. Eh, ni mzuri. Samahani, najua nitakupa na kutonesha maumivu yaliyopotea, lakini nilikuwa natamani nitambue nini kilichompelekea baba yangu apate hatia.
Ni mambo mengi sana yalitokea na ndio yamepelekea mpaka kufikia hivi.
Siti,
Ben mjomba,
yule uliyemuona ananiita mjomba kama unavyoniita wewe.
Kwa hiyo mjomba, naye tutaishi naye hapa nyumbani?
Ndiyo, kwa muda mchache tu, na sitaki nikuone ukiwa na ukaribu naye tafadhali.
Hivi unaweza ukaniambia ni ndoto gani ambayo imekusababishia ukaweseka usiku mzima wa jana?
Sijui, ila huwa inanitokezea na sijui huwa inasababishwa na nini.
Pole sana. Na labda ulishai kukaa na mjomba ukajaribu kumwelezea juu ya haya yote?
Alman, usirudie na sitaki umwambie mjomba juu ya haya matatizo yangu.
Ah, kwa nini sasa? Wakati mjomba yeye ndio kiongozi wa familia hii.
Samahani, sitaki uwe mmoja dhidi ya matatizo yangu. Hata hapa tunapoongea nafanya makosa, sistahili kuwa na ukaribu wowote ule, na ingependezea usio unanifuata popote pale.
Kidogo kidogo basi.
Pole, mi naamini utakuwa sawa tu.
Vipi? Kuna nini hapa kinachoendelea?
Mjomba, kama unavyoona kuna vijana alinipiga na ameniumiza hapa.
Nilikukataza nini? Na unachokifanya kitu gani pale?
Mjomba, kwani mimi kosa langu lipi?
Si nilikukataza kukaa karibu na ule kijana?
Lakini yule ameumia. Nilichokuwa nakifanya mimi ni kumsaidia tu.
Eti kumsaidia? Mbona unashindwa kujisaidia wewe mwenyewe? Usinilazimishe kufanya jambo ambalo sijataka kulifanya kwa hivi sasa. Pumbavu we.
Haikuwa rahisi kukuelezea Alman sababu ya kikwazo chake. Hakutaka niwe na ukaribu na wewe kwa lolote lile.
Alman, nilipokea simu jana kutoka kwa Sita. Nikagundua anahitaji msaada kutoka kwetu. Lakini cha kushangaza, kwa nini hajasaidiwa na wakati ana mwanasheria kama wewe?
Sio rahisi kutoa msaada ikiwa sijajua shida ni ipi inatakiwa kusaidika.
Ni muda mrefu sasa mjomba amekuwa akinisumbua katika jambo fulani.
Dada tayari hali imekuwa ndio hiyo, unakwenda sasa.
Vipi kuhusu zile mali na zile hati?
Zile mali ni za marehemu mume wangu, na kama ni urithi ni ya binti yangu. Sidhani kama kuna ulazima wa kukabidhi wewe.
Pumbavu, mumeo amekwisha kufa na wewe ndio huyo unaelekea tena.
Haikuishia hapo. Mama aliniita tena na kuniambia maneno mazito kabla ya kupoteza maisha yake.
Bila shaka muda wangu wa kuwa umefikia tamati.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hii inamaanisha hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na huu ni mwisho wangu mwanangu.
Mama, kuugua sio kufa.
Naelewa mwanangu, lakini kuna jambo moja nataka nikuelekeze ambalo limejificha, huwezi kulijua peke yako.
Ni jambo gani hilo mama?
Ulivyoweka uji kwa ajili ya kuja kuninywesha, alikuja akatia sumu. Alijua kwamba mimi nimelala.
Mama, kwani mjomba anahitaji nini kwako mpaka akutoe uhai?
Kiukweli mwanangu, mjomba wako anahitaji mali, anahitaji kila kitu changu, ndio maana anafanya yote haya. Nakuonea huruma sana binti yangu. Najua utateseka sana, una mtetezi mwingine, utateseka mwanangu. Mwanangu, ila sitaweza kukuacha peke yako, japo kimwili sitakuwa na wewe, lakini nitakuwa kiroho na wewe mwanangu. Mwanangu, kuwa makini na mjomba wako. Mwanangu, najua utanyanyasika, lakini kuwa makini.
Mama. Mama.
Usiniache peke yangu. Mama!
Siti, hebu njoo.
Mjomba, tangu dadangu afariki ni mwezi sasa unapita, mbona hati za nyumba hujanipa?
Ni kweli mjomba, lakini bado ni mapema sana.
Unasemaje? Mapema? Mtu tangu afariki ni mwezi unapita, halafu bado unasema ni mapema. Nimeshachoka kukubembeleza. Kama kukubembeleza, nimeshakubembeleza sana. Sasa nitatumia nguvu zangu za ziada kama utashindwa kunielewa.
Alikuwa akihitaji nimpe tu hizo hati, na muda mwingine alikuwa akitumia hadi vitisho.
Siti anahitaji msaada wetu, Alma.
Ni kweli, ila sio vyema ukanifahamu mimi pamoja na kazi yangu, ili hali wewe bado sijakufahamu ni nani.
Kwangu ni makubwa sana, ila vitu vyote nimeweka pembeni, na yote kwa yote, mimi mbona tayari nimeshasamehe kaka. Ah, samahani, naenda kufuata maji nakuja.
Ni muda wa kumfuata mama yako. Ninaamini nikifanya hivi baba yangu atapata uhuru, kwa sababu hakuna mwenye ushahidi wenye nguvu zaidi yako. Kwa heri Siti.
Ule mlima lotia mavuno haupo tena, Madam Mlima, hizi zako heshima pokea tena. Mapenzi nataka subira, kusubirisha subiri, lipo chapupa na ila, kumbe lingoja ajali. Mtoto mzuri kisura, ila kufunzwa we mwali.